Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya.
Nuru, mi nadhani hiyo ndo hali halisi ya maisha yangu. Siwezi nikasema kwamba najisifia, lakini mimi ni mwanaume ambaye nampenda sana mwanamke. Nikiamua kumpenda mwanamke nampenda kweli. Na kitu kingine, mimi nadhani mimi nimekupata wewe ili kunifuta yale majonzi ambayo niliyapata hapo mwanzo. Unaelewa? Kwa hiyo ningependa nikuoe mke wangu wa ndoa.
Sawa Kamugisha, nimekuelewa kama ulivyosema, ila mimi naona wanaume wengi wa kipindi hiki ni waongo sana. Mimi mwenyewe nimepitia vitu vingi sana, nimeumizwa, yani nimejifunza vitu vingi katika mapenzi. Lakini kwa vile wewe umesema kwamba unataka kunioa, sio mbaya, namshukuru Mungu, itakuwa kwa sasa hizi labda Mungu ameniletea mtu sahihi.
Mi naweza nikasema kwamba mimi ni mtu sahihi kwako. Na mimi sipendi kumchezea mwanamke kwa sababu namheshimu sana mwanamke. Kwa hiyo na ndio maana mkasema moja kwa moja mimi nataka nikuoe uwe mke wangu. Kwa hiyo naomba usijali tu je hiyo.
Sawa, asante sana, nakupenda.
Asante sana. Ujue muda mrefu nilikuwa nakuangalia hivi. Ujue Nuru una macho fulani hivi ambayo ukimwangalia mtu kama unamuita kumbe huna muda naye.
Umeanza hiyo.
Hakika wewe ni mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke mzuri na nadhani mimi nitakupenda. Nitakupenda, nitakuheshimu. Uwe mama watoto wangu. So nadhani ni hivyo. Ni hivyo.
Asante sana, asante.
Basi sawa, kunywa kinywaji.
Dadangu, kusema kweli nimekuja na mambo haya mawili. Kwanza, wifi yako nyumbani katuruka, kaja na majambazi wanapiga bunduki balaa. Kilichonisaidia ni picha za Jet Li. Yaani zile picha za Jet Li male imepigwa hivi ikapigwa hivi nikaikwepea hapa.
Anko, anko. Ingia kwenye pointi iliyotuleta eh? Muda mchache sana.
Huyu bwana mkubwa unayemuona hapa ni bosi wa miziki Tanzania. Kwa hiyo nimemleta kwako kuja kukutambulisha, ni manager wa kina Baruti pamoja na bwana Kai. Huyu bwana anaitwa manager. Jina lake la mbele nimesahau, lakini nimeshika ile la manager.
Hey. Kwa nini ndio mkubwa wa Fela?
Hapana, mimi naitwa Samofi.
Huyu mkubwa Samofi.
Mkubwa Samofi. Karibu baba.
Asante mamangu. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Asante. Toe. Toa mguu. Ndio mama.
Kaka, hebu twende kwanza tukaongee. Sielewi.
Unajua Mambwende, kuna kitu nataka kidogo tukijadili kwa sababu naona kama vile unanitesa sasa.
Ndio.
Mimi nafikiri nimefanya kosa sawa, lakini kufanya kosa tumeshalipana. Na ukasema nikupe kodi, nimekupa, na ajira ndo kama hivi nakupa. Lakini mbona unanionea kila wakati wewe unanihoji hoji maswali kwamba ni lazima mimi labda, yani mpaka naogopa kwamba una exclusive usi una nini. Sasa yote natoka wapi ndugu yangu? Hebu niambie labda kitu gani cha ziada kinafanya mpaka unafanya hivi?
Bosi bwana. Mimi bwana, tuchukulie kwamba hili jambo ni private. Na uzuri wa jambo private ni baina ya mtu aliyekuwa na siri na yule ambaye mlengwa mwenyewe. Lakini mimi kikitu chenyewe mimi binafsi kina nikereketa, kina nifukuta, hii ni fukuto. Mimi nafukutwa. Tena sikwambie mtu ninavyofukutwa mimi, yani kama nina kiu. Na kuna muda sasa natamani nimwambie bwana Chumvi, shetani ananiambia mwambie. Kuna muda nasema usimwambie. Kuna muda sema, kwa nafukutwa na washwa na washwa kweli kweli.
Mambwende, mimi nakusikiliza sana kwa sababu yule Chumvi ni rafiki yako mpendwa, si ndio? Lakini labda unafikiri hili jambo mimi ndio wa kwanza kufanya? Mimi sio wa kwanza kufanya. Sasa nataka tulimalize hapa kwamba unataka kitu gani hasa ili jambo liishe, kwa sababu ni mwanaume bwana. Leo kwangu, kesho kwako, unajua, si ndio?
Mimi binafsi. Sasa hapa ndo namaliza matatizo yangu. Kwako wewe boss. Mimi la kwanza kabisa niwe napata 50,000 kila baada ya kufunga duka hii jioni. Kwenye mahesabu 50 yangu inakaa pale plain. Alafu kingine mshahara upande. Nisifanane na yule bwana, yani tusiwe na kuwe kuna kitu kinaitwa gauge. Kuwe kuna gauge. Geji alikuwa na siri na geji asiyekuwa na siri. Mimi yule ni kapuku. Mimi nahitaji nipande grade. Grade yangu niyo mshahara upande na hiyo 50 hiyo 50 50 50 hiyo hela hiyo iwepo. Of course I'm graduate.
Okay, sikia. Tumalize hivi. Swala la mshahara nafikiri mimi nitalipandisha. Na swala la kukupa wewe shilingi 50,000 si tatizo. Tatizo ni pale ambapo unataka nikupe 50,000 kila wiki. Leo nitakupa 50,000. Hii 50 ninayokupa ndio itakuwa ndio mwanzo na ya mwisho. Na mshahara wako mimi nitapandisha, hutakuwa sawa na chumvi nyingi. Lakini hii siri nataka sasa, sitaki tena mimi unirushe roho kwamba natoa natoa natoa. Unanielewa? Na labda nikwambie kitu kimoja tu cha msingi ambacho sikujua. Mwaluvanda mfahamu wewe. Kama unahitaji kujua upande wa pili wa Mwaluvanda kwamba nafanya kazi gani tofauti na vile ambavyo unavyonijua mimi, toa hii siri na nimemaliza hivyo. Na 50 yako nakutumia kwa heri.
Sasa anafanya kazi gani huyu jamaa mpaka ananitishia hivi amani? Huyu jamaa anadiriki vipi kunitishia mimi amani? Huu mdomo utaniponza. Huu mdomo utaniponza na ninapoelekea huku bora nibaki na hiyo siri yake. Nibaki hivyo nisitoe siri. Nitakufa mimi maskini ya Mungu. Wewe unafikiri mimi nitapoenda kufa huko kesho na kesho kutwa watasema Mambwende ka graduate? Na cookies msibangu unaandikwa kwa Kiingereza Mambwende ka graduate. Shut up your mouth.
Finya umoyo finya.
Kakangu sasa mimi naona kama nataka kumchanganya. Eh? Wewe masuala ya mziki mimi na wewe tulishasema kabisa, kwanza ndio umesisitiza kusema hayana maana yoyote. Sasa leo umeenda kumchukua mbaba wa watu yule, baba anaonekana bosi, baba mtu na maisha yake, unataka kutuletea tena huku nyumbani, unawashawishi watoto. Je, likitokea baya?
Mimi mwanzo nilikuwa sijui kama mziki una hela.
Eh?
Na sijajua kwamba mziki ni maisha. Nimeeleweshwa vizuri na yule bosi, nimemuelewa. Na yule ndo amenifanya mimi niingie katika mziki, kwa sababu haiwezekani mtu mzima na masuti yake kama vile aache shughuli zake azunguruke na watoto. Amegundua kuna fedha, hela itapotea ya watoto wale.
Kwa hiyo umeamini kabisa kwamba atawasaidia.
Mimi mwenyewe si nipo kwenye kundi.
Sasa sikiza nikwambie, mimi nakuachia wewe yote. Watoto nakukabidhi wewe. Wakifanya vizuri, wakipata hela sawa. Wakiharibika wanangu, kitaka wawe mashoga, wafaele ni tutajua wewe.
Yaani hizo swaga tu za mziki. Mimi niko nao wale bega kwa bega. Dada, hivi tunavyotoa gepu, mi wale watoto na wajua wako na bosi peke yao, watachukua hela, tutakosa hela sasa hivi, hela za kula, kuna posho wanagawa leo yule. Kuna vitu vinaitwa viewers. Ile hivi.
Viwazi? Haya twende. Lakini ndio nishakwambia kabisa. Hayo unawatafuta yako, twende.
Twende ukachukue viewers.
Haya twende.
Viewers wana hela mama, sikwambie mtu dadangu.
Utanivunjia.
Hela ipo inaingia, hela kama mvua.
Ndio.
Jamani. Mimi naona mambo yameenda vizuri, hakukuwa na ugumu, ni kama vile tulivyokubaliana na mambo yameenda vile vile, mswano mswano, mvyedi mvyedi, mvyano mvyano.
Kwa Kwa hiyo ndio kuniambia mama amelizia, si ndio?
Vibaya mno.
Sawa. Sasa mama, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilijaribu kuongea na vijana wangu. Wakaniambia kwamba wewe ndio mama yao mzazi.
Ina maana mimi siaminiki?
Hapana anko, sina maana hiyo. Kikubwa tu nilikuwa nataka nipate naye labda nisikie baraka kutoka kwa mama, anazungumziaje kuhusu watoto wake. Nataka labda kama kuna matambiko, unajua sisi wa Afrika bwana.
Sasa matambiko gani tena?
Ndio.
Kwa sababu mimi kama mzazi nimelizika, waendelee kufanya shughuli mnazozitaka nyinyi.
Ndio mama. Sawa.
Basi ndo tambiko lenyewe hilo. Labda kikubwa tu niongeze kwamba wanangu mnaingia kwenye hayo mambo mlikuwa mnayataka sasa.
Sawa. Mambo ya muziki.
Mambo ya muziki ambayo nyinyi mlikuwa mnataka. Bosi ndo huyo, mimi kikubwa sina zaidi ya kuwaombea dua. Huo mziki mnaenda kuucheza au kuimba, basi mkafanye vizuri, mfanikiwe, mwe wasanii wakubwa, tupate riziki wanangu, na sisi tununue magari, tujenge majumba makubwa makubwa, tuwe mafahari, na mimi niwe mama wa mjini wanangu.
Amen. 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 Naomba niongezee na mie dua.
Haya, sawa kakaangu.
Mwenyezi Mungu jalie watoto hawa wakishika mchanga ugeuke sukari, wakishika majani ageuke pesa.
Amina. Amina.
Watoto hawa kila watakapopita watu wagombanie.
Amina.
Mwenyezi Mungu jalia vipaji hivi watoto wa birthday wanunulie gari.
Amina.
Jalia birthday wanipeleke kwenye maboti yale ya yachi na yaonaga tu kwenye video, sikuwahi kuingia kwenye maboti yale.
Amina.
Mwenyezi Mungu jalia watoto hawa tuweze kuona connection zao waweze kutrendi.
Kaka, nipate wakwe na mimi kutoka nchi za nje wanangu wakifanikiwa.
Mwenyezi Mungu jalia watoto hawa wapate mademu demu kama yule wa Harmonize.
Amina.
Mwenyezi Mungu jalia watoto hawa waweze kupata naam.
Hapo. Sikia.
Amin.
Mimi naona mama, mimi nitalili sana na wewe.
Kakangu mimi namwamini, lakini sana sana dili na mimi.
Ndio. Ya chochote kitapatikana basi tutakuja kwako kwanza. Na yeye sio kama tumemtupa, tutadili naye. Hana taabu naye pia.
Sasa
Hana taabu, ni mtu ambaye ni mkarimu.
haina shida.
Na
Bwana njoo.
Nini tena kaka, kila saa mizengo isiyoisha vipi?
Unajua hii ni biashara. Dadangu yeye pale anaombaomba dua tu, haelewi vitu vyovyote. Mameneja ni wazurumati. Mameneja ni zulma. Tunasikia wasanii kila siku wanalalamika. Lakini tuachane na hayo. Hebu tuambie, kama familia tunakukabidhi wale watoto, wale wana asilimia ngapi katika muziki wao?
Tutaongea baadaye.
Tunaongeaje baadaye bwana, ile jambo tayari lishakaa katika mkataba. Mie nijue hawaruhusiwi kusaini mkataba bila mie nijue asilimia zao ni ngapi.
Okay, sawa. Basi sasa naomba simamia wewe.
Oya we.
Mimi niachane nao.
Wapi? Wapi sasa?
Nani kani? Mimi naona tumeshindwana. Okay.
Kaka, nini tena kaka?
Sasa utakunivuruga, umesikia?
Nakuvuruga nini jamani?
Wewe unaimba wewe?
Kwani wewe unaimba?
Unaimba wewe? Mimi sinasimamia.
Wewe unaimba? Mimi pia sinipo kama familia.
Endelea kuwasimamia wewe. Naomba niachie.
Sikiliza basi. Mimi sina nia mbaya na wewe mzee wangu. Hivi ni vitu vya kukuelewesha ili nijue percent.
Unatakaje percent sasa hivi?
Sasa kwa nini unakataa? Kama wewe ni mtu mzuri, kwa nini unakataa kutoa percent sasa hivi?
Kwa hiyo ni yangu ni ovu, si ndio?
Ni nzuri. Ni yako ni nzuri.
Hebu nini?
Sikiliza ndugu yangu. Ni nini unamdhalilisha mbele ya watoto?
Nini?
Oya bro, brother yangu.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha.